Abdallah Mwaipaya bwana, kwanza habari yako?
Mimi sijambo kabisa. Mambo vipi sasa?
Safi, kwema.
Nimefurahi kukutana na nyinyi bwana.
Eh.
Ehe.
Habari ya siku bwana.
Safi.
Shwari.
Mnaendeleaje?
Ah, tuko poa.
Mhm.
E bwana, matamasha ya vilabu yameonekana kunoga zaidi Afrika Mashariki. Imeanzia Tanzania, sasa ni Afrika Mashariki. Rwanda wameshafanya mawili tumeona. Unadhani yanasaidia nini matamasha kama haya?
Kwanza ndio maana unaona yanaenea na kuenea kwenyewe kuona wale wameshaona yana umuhimu gani. Lakini kwanza ni a new start ya msimu kwa ajili ya washabiki wa timu husika kuweza kufahamu vile vikosi wamesajili wachezaji gani na kuweza kuona je wamesajili sahihi, lakini ndio mwanzo wa kuweza kutafakari na kuweza kuona je tunaendaje katika msimu huu. Lakini kikubwa zaidi ni kama holiday fulani hivi ambayo inakutanisha watu kutoka maeneo mbalimbali, kwa sababu hata hapa nchini inapokuja tamasha la Yanga, inapokuja tamasha la Simba, siku ya wananchi, mambo ya watu wanatoka kwenye maeneo tofauti tofauti, wanatoka kila kona ya nchi hii, mnakutana na mnapokutana ile vibe linalokuwepo uwanjani, furaha ambayo watu wanakuwa nayo, ukiachana na matokeo ambayo yanatokea uwanjani, kusema kweli huwa ni kitu cha aina yake. Kwanza ni furaha tu ile inafanya watu kuwa pamoja, lakini furaha tu inafanya kuwa na mshikamano, furaha tu inaleta amani. Wakati mwingine mnakuta watu wanafurahi kuchatoka na kushuhudia ile good football ambayo ipo, lakini pia kushuhudia timu yenu msimu huu imekujaje. Kwa hiyo kikubwa zaidi sisi tupo tunaenda uwanjani kuweza kuangalia, kuitafakari na kuiona timu yetu ikoje msimu huu na yale maingizo mapya yako namna gani.
Na unaonaje msimu uliopita Yanga waliishia hawakwenda mbali sana kimataifa, Simba wacheza fainali ya Confederation Cup. Unaonaje msimu huu sajili zilizofanyika hizi, licha kwamba bado hujaona timu yako, lakini tuzungumzie wote kwa pamoja, unaonaje msimu wa kimataifa?
Ni mapema sana kuweza kusema hilo, lakini kikubwa zaidi ndo leo tusubiri tuanze kuona mwendo ukoje, kwa sababu Yanga tangu imecheza mechi moja ambayo tumeishuhudia, ilicheza Rwanda, tuliona na tukaona wale wachezaji uzuri wao, lakini pia huwezi kumtathmini kwa mechi moja. Tutakuja kuona mechi ya pili, ya tatu, na mechi nyingine zitakazoweza kufuata, na hapo unaweza kaona mwelekeo mwaka huu.